Mtu awe mtu. Sisi binadamu tukamwangalia ni mtu,
Kwa hiyo Yesu ni nani?
ni alidhihirishwa katika awe mwanadamu, anaungwa, anaungu ndani yake.
Kwa hiyo Yesu ni nani? Inna lillahi. Mpe tena 7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume.
7:55 Mitume.
Haya, twende, yaani mpaka mtuelewe.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akuona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Asante. Mpe huyo aliyesimama upande wa kuume wa Mungu ni nani?
Ni Yesu.
Mpe amalize, twende.
Haya, kusema akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasema, aha, ndiyo, asante. Mpe mwana wa Adamu ni nani?
Mwana Adamu ni Yesu, ni mwana Adamu.
Kwa hiyo Yesu ni nani? Asante.
Nakuuliza, unajua unapeleka spidi sana, unipatie nafasi hata kidogo.
Hebu kidogo mimi nakuaga spidi mbaya.
Basi nipe nafasi pia mimi nikuulize swali.
Haya, ndugu yangu,
Anayepatiwa amri ya kuumba katika hii dunia isipokuwa Mungu ni nani mwingine?
hakuna mtu aliwahi kuumba katika hii dunia hata
Qurani 3:49 49.
3:49. Sijui nakutega. Narudia tena kusema hakuna mtu aliyeumba chochote katika dunia isipokuwa ni nani? Ni Allah. 3:49 kitabu cha Qur'ani. Anza mwanzo aya tumtie chuoni. 3:49. Aha.
46. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
49. 3:49. Hebu mpe huyu anayefanya mtume kwa wana wa Israeli nani?
Anani.
Ni Yesu,
Huyu anayemfanya awe mtume nani?
ni Mungu.
Kwa hiyo Mungu anamfanya Yesu kuwa nani?
Amalizia haya mpaka 49.
Aya, amalize. Twende
Sasa Mungu ndiye anamfanya kuwa
hiyo aya, sisi ni walimu wako. Twende sasa.
na atamfanya anayefanywa na anayefanyiwa nani mkubwa?
Aha. Twende.
Kiswahili tu, nina bahati sana sijasema. Inasema hivi, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, kuwaambia nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Asante. Mpe amekuja na nini?
Anaye.
Siamalizie,
Tunahojiana, nitafika mahali unaenda.
atakuja na hoja
Hizi hoja kazitoa wapi?
akazitoa kwa Mungu.
Kwa hiyo kuna nani na nani?
Mungu yuko, Yesu ana uungu.
Aya, twende. Maliza.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, kuwaambia nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba nakuumbieni katika udongo kwa sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa uweza ama idhini ya Mwenyezi Mungu.
Asante, asante. Kama maliza kwa mpe. Yesu anayefanya hayo kwa idhini ya nani?
Alifanya nini?
Kuumba kwa idhini ya nani?
Aliumba, eh? Kwa hivyo na ulisema hakuna mtu yeyote ashawaiumba kitu duniani. Yesu aliumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu
Hakuna, hakuna. Rudia aya, rudia aya tukufundishe. Twende,
Kiswahili kinaeleweka
rudia aya nikutie chuoni.
kama unajua Kiswahili.
Aha.
Na atamfanya mtume, atamfanya
Mtume,
anayefanyiwa kinachofanyiwa, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, kuambia nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba nakuumbieni katika udongo kwa sura ya ndege, kisha nampuliza.
hebu soma aya nikutie chuoni. Ndio, teremka. Asante. Aha. Kama umeruka kama.
Sijaruka, ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nikampuliza.
Aha. Ndio, hapo ndio peleka mpe maiki kama nini?
Anani.
kama sura ya ndege.
Ukisikia kama ni kitu original.
Ndio hiyo sasa, aingeandikwa aliumba.
Hivi mfano nikisema shati yangu ni kama yako, itakuwa sawa?
Eh. Haiko sawa, kwa hivyo anadanganya.
Kama ni kitu original.
Kwa hivyo anadanganya, ilikuwa mfano wa uongo.
Wakati wa Yesu ndege zilikuwa hamna, hizo zilizokuwa zimeumbwa na nani?
Ndio zilikuwa alipewa mamlaka na Mungu akapuliza, aliumba.
Aya, subhanaka Allahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kesho tuko mpaka siku ya Ijumaa, na inshallah kesho wageni wetu watafika ili tuendelee na mdahalo. Hebu mpe mchungaji. Mchungaji, nataka kwa ajili ya wakati tunaenda kusali.
Nimesikia.
Nimekuomba tu kwa heshima kwamba kwa leo tuishie hapa, kesho Mungu akipenda.
Nataka kusema kitu ya kesho.
Kitu ya kesho nataka kusema nini?
Tunapokutana kesho, tafadhali mwalimu, mtu apewe nafasi aseme, aeleze kitu yake,
Sasa ukitaka hivyo
asielezewe na ni mimi nakwambia, sikiza, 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 maana mjadala huu tukicheza game lazima iwe na rules.
Sasa tufanye hivi, chagua mada ya kesho.
Sasa una haraka sana
Nilikuwa nataka uchague mada tukupe nafasi hapa.
au
Haya, kesho basi.
tunaomba ukisema nikusikize, unieleze kile unasema, na mimi nikisema unisikize, sio unielezee nielezee, na nisinyang'anywe mic.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati nasema kitu na fungu lisomo limalizie, sio likatwe.
Asante. Kesho tuzungumzie nini?
Kesho tujiulize, kuna Quran na Biblia.
Kipi?
Kuna Quran na Biblia na kuna mtume na Yesu.
Ndio. Ndio.
Tujue ya kwamba kitabu kilichotoka kwa Mungu ni gani?
Ni gani? Asante mchungaji, na kuheshimu.
Asante.
Kesho timiza ahadi.
Haya.
Saa ngapi utafika hapa?
Saa 10 hivi.
Saa 10 eh? Sasa tuanze saa 10 na dakika 10.
Haya.
Ukija nitakupatia dakika 10 hapa uifagilie Biblia na mimi nije nifagilie nini?
Aha. Aha. Aha.
Qur'ani. Kisha baada ya hapo ukae hapo tugaragazane.
Ukienda njia hiyo itakuwa sawa. Asante.
Asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tufungie hapa.
Very good.
Kesho mchungaji ameahidi kuja mapema na kuviangalia vitabu kati ya Qur'ani na Biblia, kipi kimetoka kwa Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tunashukuru.